Hata na wewe Mungu anazo baraka zako. Hata na wewe Mungu anayo mipenyo yake kuhusu maisha yako, na hata na wewe Mungu analo jambo zuri kwa habari ya maisha yako. Unajuaje kwamba Mungu ana baraka zako, ana baraka kwa ajili yako na ana vitu vingi vizuri kwa ajili yako? Kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 28 inasema hivi kwamba nasi twajua ya kwamba katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa shauri lake. Kama Mungu anafanya kazi katika mambo yote, uwe na uhakika mambo ni mengi. Kwa hiyo jambo lolote utakalochagua kwenye mambo yote, Mungu bado anaweza kufanya kazi na wewe, na anapofanya kazi na wewe huwa anafanya kazi ili kukubariki. Anafanya kazi na wewe ili kukupa mema. Anafanya kazi na wewe ili kukupa mipenyo. Lakini pia kitabu cha Mithali sura ya 16 mstari wa 7 inasema njia za mtu zikimpendeza Bwana, zikimpendeza Mungu, Mungu huyo mtu atampatanisha na adui zake. Maanake njia zinaweza zikiwa nyingi, kwamba kwenye kila njia yako ikimpendeza Mungu, Mungu ana kitu ambacho anaweza kakifanya kwa ajili yako na hata kwa ajili ya maadui zako. Ana kitu ambacho anaweza kafanya kwa ajili yako na hata kwa ajili ya maisha yako. Ana kitu ambacho anaweza kafanya kwa ajili ya uchumi wako. Ana kitu ambacho anaweza kafanya kwa ajili ya hicho unachokifanya leo, na ana kitu ambacho anaweza kakifanya kwa ajili ya maisha yako.